Protesters.
Chama cha maskauti katika kaunti ya Pokot Magharibi kimeanzisha mafunzo kwa wanafunzi na baadhi ya shule katika kaunti hiyo kuhusu umuhimu wa kukuza vyakula shuleni. Hii ni katika harakati ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata lishe shuleni na kuwapunguzia muda wa kurudi nyumbani kupata chakula cha mchana.
Kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambayo hukabiliwa na uhaba wa chakula, hali ambayo huathiri pakubwa viwango vya elimu, kwani wanafunzi hushindwa kumakinika. Chama cha maskauti kwa ushirikiano na shirika la VI Agroforestry wakianzisha harakati za kukabiliana na changamoto hiyo kwa kuanza miradi ya upanzi wa vyakula shuleni ili kurahisisha upatikanaji wa vyakula kwa wanafunzi.
One, we have sufficient water now in the school. Number two, we are also having improved access of students attending to academic programs in the school because right now we are not experiencing the absenteeism that we were seeing.
Ni mpango ambao umeshabikiwa na baadhi ya shule katika eneo hili la wafugaji na kuzaa matunda.
So we have been buying vegetables at a very high price. And another challenge is drought. We don't have water. And so we cannot plant any vegetable in our farm. And so with the smart farming practices like the shades that are going to come, we will be able to grow crops from our own land.
Wanafunzi wakiwa tayari pia kufanyia kazi mafunzo haya wakiwa nyumbani ili kupunguza makali ya njaa ambayo hukabili kaunti ya Pokot Magharibi kila mwaka. Hatua hiyo ya maskauti pia inalenga kuimarisha idadi ya wanaojiunga na masomo, kwani takwimu zinaonyesha kuwa kaunti ya Pokot Magharibi ina zaidi ya asilimia 67 ya wasiojua kusoma wala kuandika. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo.